Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tuendelee na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, somo la 22, idhau Quraishi lisahaba, maudhi ya Makuraishi kwa masahaba. Hapa sasa Makuraishi wanajaribu kuangazia upande wa masahaba wake. Lamma ra'at Quraishun anna rasula sallallahu alaihi wasallam asbaha azizan, zama Makuraishi walipoona kuwa Mtume amekuwa ni mtu mtukufu muhtarama, ni mwenye kuheshimiwa, imtanau an adhahu, walijizuia kumudhi, waqbalu ala ashabihi bilidhai, na wakaelekeza maudhi kwa masahaba wake, wala siyama almustadhafin, na hasa wale wanyonge, alladhina, ambao la nasirahum, hawana wa kuwanusuru. Fa akhadhat kullu qabilati, likawa kila kabila, tuadhibu man aslama minha, linamwadhibu aliyesilimu kutoka katika kabila hilo, bilhabsi, kwa kufungwa, wadharbi, na kupigwa, waljoi, na kushindishwa na njaa, walatashi, na kutiwa kiu, hata swara alwahidu minhum, mpaka akawa mmoja miongoni mwao, la yastatiu aljulusa, hawezi kukaa, wala yadri ma yaqul, wala hafahamu anachokisema, min shiddati aladhabu, kutokana na ukali wa adhabu aliyoadhibiwa. Haya ndio mateso aliyowapata Waislamu wa mwanzo waliosilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mimman udhibu Bilal, na miongoni mwa walioadhibiwa alikuwa ni Bilal, na huyu ni muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Ammar ibn Yasir, na Ammar ibn Yasir, wa akhuhu, na kaka yake Ammar, wa abuhu, na baba yake Ammar, wa ummuhu, na mama yake Ammar, wa Khabbab ibn al-Arat, na Khabbabu ibn al-Arat. Hawa ndio walikuwa mstari wa mbele katika watu waliopata maumivu makali kwa sababu tu wao wameukubali Uislamu, wamemkubali kwa Allah ni Mungu ni mmoja, wamemkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wakaadhibiwa adhabu kali. Lakini pamoja na hayo waliweza kusubiri na kuvumilia, hawakuweza kurudi katika itikadi walizotoka, itikadi za kishirikina. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.